Yale ambao mawaidha tumeyapata kutoka kwa NCCK, ni vizuri ukiwa mzazi, and it's important that to get the contact zao, ndio sasa tuweze kuwa na mawasiliano mazuri kupitia NCCK. NCCK they are ni watu wetu. Tumekuwa tukiwa na mikutano mingi ambao tunafanya pamoja na wao, hata tarehe 1 mpaka tarehe 4 tutakuwa na mkutano kule Limuru na nitaenda kuwakilisha, ndio sasa tuweze kujua mambo mengi kuhusu NCCK. Kuna wakati tulikuwa na program committee ambayo tulifanya through Zoom, na sasa hiyo itakuwa kule NCCK ni tutakuwa na seminar kidogo from first, alafu tarehe 2 tuwe pia na semina ikiendelea, tarehe 3 na tarehe 4 tuwe na executive committee ya NCCK. Yale ya mambo ambayo tutapata pale tutawajulisha, ndio sasa nanyi muweze kuelewa vile tunavyoendelea tukifikia mwisho wa mwaka. Nilipoenda kuwakilisha kule Mombasa through NCCK, kuna jambo pia nilisikia nzuri kwa wale ambao pia wangekuwa interested. NCCK pia wako na shamba yao kule Mombasa pande ya Kilifi, na wale ambao wangetaka pia kununua plots, wako na plots which are ranging between 2 million, 4 million, 5 million. Na kwa hivyo ikiwa interested, you can consult me na unaweza kununua depending with your capacity, vile Mungu amekupatia uwezo, unaweza kupata plot pale, na hiyo ni investment unaweza kufanya pale, kiko karibu na ziwa la Mombasa. Kwa hivyo ni vizuri kama utapata hiyo nafasi. Jambo lile lingine ningetaka kuwajulisha, tuta consult na AS na mchungaji ndio tuanze kuwafundisha mambo ya constitution yetu, the constitution 2016 ambayo ndio hii, na ili tufanye review. Kuna vipengele ambacho tungetaka pia muelewe zaidi, ndio sasa recommendations tuweze kumpe chairman wetu wa constitutional review, Bishop Daktari Richard Gikunda Kimaita ambaye ndiye chairman wa constitutional review. Na kwa hivyo ningetaka pia tuwe na sessions, wanayouth pia wawe na nafasi ya kusoma na kureview, ndio tuone ni vipengele gani na gani na gani zingetaka kuangaliwa, na ili tuweze kuongezea mapendekezo yetu kwa hiyo kamati. Pia ningetaka pia tuangalie mambo mengine kuhusu wamama pia wajue, wazee wajue, na vile vile hata the disability, people with disability pia wajue, kwa sababu sote katika hii katiba tumehusishwa, ili vipengele vyote viwe vinahusisha kila mmoja wetu. Kwa hivyo mambo hayo ningetaka muyaangazie zaidi na muweze kuyaangalia. Wale pia wangetaka kununua hii katiba, let them consult the AS. We sell this constitution at a figure of 800 Kenya shillings. Kwa hivyo kama ungetaka kuelewa na kanisa lako na katiba lako la NICA, we sell it at 800 Kenya shillings. Kwa hivyo ni vizuri ujipange na uweze kuona mchungaji ndio aweze kupangana na wewe vile utaweza kupata moja. We don't have many copies. I think right now the remaining copies we have in the office ni 16. We don't have many. Kwa hivyo kama the earlier the better, utaweza kupata moja na iweze kukusaidia kuelewa zaidi yale mambo yako hapa ndani. Maana ukiuliza watu wengi, sio wote wataelewa hii katiba kwa sababu sio wengi wako na hizi copies. So you are welcome.
ndio tuweze kupata copies. Kwa hivyo kwa hayo machache, leo sina mambo mengi sana. Huu ni msimu ambao tunakaribia Krismasi. Ni msimu ambao pia watu wengi kama vile secretary alisema wanaenda ushago, wanajitayarisha kwenda na familia zao, na ni wakati mwingi sana unakuwa ni wakati wa furaha, wakati wa matembezi mengi. Kwa hivyo ningeomba wazazi pamoja na wanayuthi wetu, wazee wetu, tuweze kuelekesha wanayuthi wetu kwa njia zinazofaa, ili hata wakienda kwa likizo mtu asiende arudi akiwa na matatizo, kama vile mwanadada wetu from NCCK amesema, you meet wakati wa holidays ndio watu wengi wanapata mashinda, na wakati wa holidays kwa sababu ya hiyo furaha nyingi unakuta hata wanayuthi wetu wamepata mimba wengine, na wengine wanapitia mambo mabaya. Kwa hivyo tungeomba sisi sote tuhusike, tuweze kusaidiana ili wakati huo ukifika hatutakuwa na shida na sote tutaweza kuhusika na mambo ya kanisa. Alafu ni vizuri pia tuelezane umuhimu wa kanisa. Usiache mwenzako katika mboma na unajua yeye ni mmoja wa hii kanisa. Try to talk to that person ili zote tuhusike. Niliwaambia mimi nilipoanza hapa Kasarani hatukuwa wengi. In fact we were very few. Lakini sasa tutaendelea kuongezeka vile Mungu anatusaidia, na kanisa itaendelea kupata nguvu, itapata uwezo, na sisi tuhusike katika mambo ya kuhubiri neno la Mungu, Injili, tuhusike katika mambo ya crusades, tuhusike mambo ya pia kufundishana, na tuone kila mmoja wetu anakuwa kiroho, kimwili na vile vile kiakili. Mungu awabariki sana na awatendee mema. God bless you.